Kuna misemo mingi sana sasa hivi inaendelea, hasa huu wa kwamba anayemiliki ex wangu ni nani, na hii imetokea kwa mrembo mwanadada mtangazaji kutoka Nigeria kimoprah ambaye alikuwa mpenzi wa mwanamuziki na mwigizaji Rotimi. Ametoa honyo kwa VANNESA MDEE kwamba asijisahau na kufurahia sana, kwani hana uhakika kuwa atasalia kuwa wake milele. Kupitia ukurasa wake wa TikTok, kimoprah ambaye ni mtangazaji na blogger maarufu nchini Nigeria alitengeneza video iliyoonyesha picha mbili tofauti, moja ikionyesha VANNESA MDEE akiwa pamoja na Rotimi, huku nyingine pia ikimuonyesha Rotimi akiwa pamoja na yeye wanachumbiana. Kwenye video hiyo Oprah anaonekana kunyoosha mkono upande wa Vanessa na kuzungumza maneno yanayoashiria ama kutafsilika kwa Kiswahili kuwa usiwe starehe sana mpenzi, hata mimi nilikuwa kila kitu kwake. Sasa kauli hiyo ya Oprah imezua mtafaruku mkubwa sana, na kama unavyotujua Tanzania waga hatuna jambo dogo, lakini watu wamekuwa wakijiuliza kwamba inakuwaje kwaje, kwamba Oprah bado anampenda Rotimi au ni nini. Na kupitia kauli yake hii kila mtu ametoa maoni yake tofauti tofauti, hasa kuhusiana na kwamba sawa yeye alikuwa naye kwenye mahusiano, amedumu kwa muda fulani, lakini hakuweza kubeba mimba ya Rotimi. Lakini kwa Vanessa imekuwa tofauti, wameingia kwenye mahusiano na sio muda mrefu sana tayari Vanessa tayari ameshika ujauzito wa Rotimi, so ni kitu kikubwa sana. Lakini kwa kauli hii ambayo Oprah ameweza kuitumia ni kama vile Rotimi ana vikasoro fulani ambavyo labda pengine mwanamke hawezi kuvumilia. Kwa hiyo yeye amemjulisha mwanamke mwenzake Vanessa kuwa asijibweteke sana, kwa sababu wanaume wanaweza kubadilika. Hata yeye alikuwa ni kila kitu kwake, yani Rotimi kama ambavyo sasa hivi ni kila kitu kwa Vanessa, basi hata kwa upande wake yeye alikuwa ni hivyo hivyo, kila kitu ni kwake. Na Oprah, kimoprah ni mtu maarufu Nigeria, ni mtangazaji maarufu, anakutana na watu tofauti tofauti, na yeye ni mtu maarufu. Na pia ukija kwa upande wa Vanessa pia ni mtu maarufu, unajua. Kwa hiyo kumekuwa kidogo kama vile kuna kitu fulani ambacho kinaendelea chini chini, lakini kwa jinsi tunavyoona ni kama vile Kim bado anampenda Rotimi, unaelewa, ni kama vile bado anampenda, anamhitaji na nini, labda pengine ndio maana amekuwa na wivu wa kuonesha vitu tofauti tofauti, kwa sababu wakati Vanessa na Rotimi wanaingia kwenye mahusiano pia zilisikika story nyingi sana, hasa picha zao za zamani wakiwa kwenye mahusiano na nini. Lakini tunaamini kuwa Kim sio mwanamke wa kwanza kwa Rotimi, pengine ameshakuwa na wanawake tofauti tofauti, lakini inategemea na jinsi mtu ambavyo ulikuwa ukiishi naye. Na pia story iliyokuwepo ni kwamba kimoprah pamoja na Rotimi waliwahi kuchumbiana, yani ni walikuwa wachumba, lakini baadaye wakaja kuachana, ambapo hatufahamu sababu rasmi za Kim pamoja na Rotimi kuachana, yani sababu rasmi bado hatujaitambua, lakini tunafahamu kuwa hawa ni watu maarufu. So tunajua kwa kipindi hiko lazima walikuwa wameandikwa labda kwenye mitandao ya kijamii, mitandao yao labda na nini hivyo. Kwa hiyo tunategemea kuona au kusikia, kujua chanzo cha mahusiano ya Kim pamoja na Rotimi kuisha ni kitu gani. Na hapa tunaona kabisa kwamba bado Kim anampenda Rotimi, yani bado moyo wake upo kule. Lakini kuna story ambazo zinaendelea kwamba video hii ni ya muda mrefu sana, lakini labda pengine sasa hivi ndio imeanza kusambaa. Lakini watu wengi wanasema kwamba hii video ni ya sasa hivi, wengine wanasema hii video ni ya muda mrefu na mwenyewe alishawahi kuitolea ufafanuzi. Ufafanuzi gani? Kwa sababu hapa amemzungumzia Vanessa direct, so kwa majungu ama kwa kurusha madongo, yeye ameenda direct kwa kutengeneza video, picha ambazo zimeunganika na kisha akatoa ya kwake ya moyoni. Kwa hiyo utaona kuwa bado Kim anampenda Rotimi na labda pengine anamhitaji, mimi na wewe hatujui. Lakini tunafahamu kuwa sasa hivi Vanessa na Rotimi wamefika kwenye mahusiano ama wamefika kwenye stage ambayo labda pengine tutegemee ndoa muda wowote. Na hivi karibuni Rotimi aliweza kufanya interview na kuulizwa maswali kuhusiana na Vanessa, akasema kwamba walikuwa wanatarajia kufunga ndoa hivi karibuni, lakini kutokana na ugonjwa wa corona wazazi wanashindwa kusafiri kwenda waliko wao, kwa hiyo mambo yanakuwa hayaendi. Kwa hiyo wanasubiria kidogo mambo yapungue pungue, lakini ndoa itafuata. Lakini ukiachilia mbali, hivi karibuni star na mwimbaji kutoka Tanzania anaishi Atlanta Marekani, na hapa namzungumzia Mrs. Rotimi VANNESA MDEE.
Siku 5 nyuma ameposti picha zake ambazo ni exclusive kutoka jarida la People akionekana ni mjamzito. Na jua utakuwa unafahamu kuwa kabla ya Vanessa mwenyewe kuthibitisha kulikuwa kuna story tayari Vanessa mjamzito, tayari Vanessa ameshajifungua, Vanessa akajifungua mtoto wa kiume, yani kulikuwa na story nyingi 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 sana. So Vanessa mwenyewe ameamua kukata kiu ya mashabiki zake, watu wanaomfuatilia, watu tofauti tofauti, kukata kiu kwa kuweka picha rasmi zikimuonesha kuwa yeye ni mjamzito. Sasa watu wakaanza kujaji kwamba oh, tayari Vanessa tayari ameshajifungua, hizi picha ni za muda mrefu sana. Lakini sasa baada ya watu kuanza kuongea maneno hayo, Vanessa mwenyewe akaamua kuingia live yeye pamoja na mpenzi wake ama mchumba wake, kwa sababu tayari wameshavalishana pete za uchumba. So akaamua kuingia live na kuthibitishia mashabiki zao kwamba hichi kitu tunachokizungumza ni cha kweli na bado Vanessa hajajifungua. So kwenye hizo live utamwona Vanessa na tumbo lake, utamwona pamoja na Rotimi, na baada ya kuposti picha hizo ambazo ni exclusive, sasa hivi Vanessa anaendelea kuposti picha zake zingine akiwa ni mjamzito. Lakini ukimwangalia Vanessa utagundua kuwa muda wote anaweza kujifungua kutokana na hali yake. Kwa hiyo tutegemee muda wowote mtoto au mdogo wetu, mtoto wetu kutoka kwa Vanessa muda wowote. Unajua watu wengi sana wakiamua kuweka picha kama hivi, ujue siku zao labda zimeshakaribia za kujifungua, labda ndio maana ameamua kukata kiu ya watu wengi. Lakini tunajaribu kufikiria kuwa sasa hivi Kimoprah anajisikiaje au ana maumivu gani ukiona ama kuangalia mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu mlikik hajaweza kubeba ujauzito, lakini sasa hivi VanessaMdee ameweza kubeba ujauzito wa Rotimi na mambo yanaendelea kama kawaida. So lazima itakuwa imemtouch Oprah kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana labda imepelekea kufanya video kama hii na kuweka kwenye TikTok, labda kwa ajili ya hasira, mawazo na nini hivyo. Kwa hiyo tutegemee kuona na nini. Na story kama ambavyo nimesema zilikuwa nyingi. Vanessa akajifungua mtoto wa kiume, na hii yote ilisababishwa baada ya Naika na Vikenzo. Tunafahamu kuwa Haika pamoja na Vanessa ni marafiki wa muda mrefu, so labda pengine wanajua na siri zao na nini wanaambiana. Lakini pia Vanessa Aika aliweza kwenda kucomment kwenye picha ya Vanessa kipindi kirefu kidogo, unajua watu wakahisi kwamba labda pengine Vanessa amejifungua mtoto wa kiume, lakini labda ni tofauti. Inawezekana pia akajifungua mtoto wa kiume kwa sababu siku hizi kuna mambo ya ultrasound na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tutegemee mtoto kutoka kwa VanessaMdee muda wowote. Lakini pia ex wa VanessaMdee Jux ameweza kufanya nyimbo yake mpya ambayo imetoka hivi karibuni baada ya VanessaMdee kuachia picha akiwa mjamzito ambazo ni exclusive, kila mtu alikuwa anatamani sana kujua. So Jux ameamua kutoa nyimbo ambayo ameimba vitu vingi sana mule ndani, ukiweza kuisikiliza utajua ni nini ambacho nakimaanisha. Kwa hiyo Jux imemtaji kwa namna moja ama nyingine, lazima ikuume unapomwona ex wako amepiga hatua, ameenda kumdate mtu ambaye amekuzidi kidogo, kuna vitu fulani amekuzidi. Na Jux mwenyewe alishawahi kukiri kuwa alikuwa akimfuatilia Rotimi kwa muda mrefu kabla hatajakuwa na Vanessa, lakini zaidi anamtakia kila la heri kwenye safari yake mpya ya maisha. So Jux yeye hajaonyesha mambo mengi sana, lakini Kimoprah ni kama vile amemind, yani haelewi kitu, haelewi chochote. Lakini kikubwa wanasema ama si tunasema ukiacha achika. Lakini ukiacha na hivyo, ukienda kwenye account Instagram ya Kimoprah, ukiangalia picha yake ambayo ameposti mara ya mwisho utaona asilimia 99 ni comment za Watanzania. Jamani, dada amejua kutukanwa. Kama unavyojua Watanzania tuna jambo dogo. So ametukanwa sana, comment zimekuwa nyingi, mwache Vanessa wetu. Tujue sisi ni Watanzania. I don't know kuwa Kim atamtafuta mtafsiri wa kumtafsiria hizo comment au ni nini, mimi na wewe hatufahamu, lakini endelea kufuatilia hapa hapa update nyingine kupitia TRENDY TV, na usiache kusubscribe YouTube channel yetu TRENDY TV pamoja na Instagram TRENDY TV underscore underscore TV, na kutakia siku njema.